Mwaka wa 2017 nikapigania kiti cha spika wa bunge la kaunti la Murang'a, lakini sikufaulu kwa sababu gavana aliyekuwepo hakunitaka mimi niwe spika.
Alikuwa na mtu wake.
Alipenda kwamba yule ambaye alikuwa amefanya muhula wa kwanza, mzee Mheshimiwa Nduati Kariuki, aendelee.
Aendelee.
Manake wanasema heri shetani umjuaye badala ya malaika usiyemjua. Na kwa hivyo akauza uoga sana kwa MCAs, hata kama nilikuwa nimefanya kampeni nzuri sana. Kwa hivyo sikufaulu, nikapoteza kwa kura 4. Kwa hivyo nikaamua sasa, next time mimi nitaenda kwa wananchi moja kwa moja, wananchi ambao hawawezi kuitwa mahali na mtu wauziwe uoga ama wababaishwe ama wa...
Kujitafutia nafasi
Na kwa hivyo nikaamua kwamba nitaenda kuomba kiti cha useneta. Kwa nini? Kwa sababu nilianza, kumbuka nilikuwa nimefanya kampeni ya uspika katika kaunti nzima. Na kwa hivyo mimi nikawa najisikia mimi nilianza kama kiongozi wa kaunti.
au kuanzia kwa
Sasa nikaona mimi viti vya kaunti ni vitatu. Kuna gavana, kuna seneta, kuna mwakilishi wa kike.
wa kike.
Sasa mwakilishi wa kike nikaona sasa hapo tayari nimepigwa chenga huko.
Umepigwa chenga huku.
Kapima ugavana nikaona kilo sikuwa na za kutosha. Hivyo nikaamua mimi nitapigania useneta. Na kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba niliweza kupigania wadhifa ule ama kiti kile, na Mungu akanisaidia akanifanikia.